Katika lile kundi la Masadukayo, lakini kwa sababu hawa Mafarisayo wao walikuwa na elimu kubwa, kwa hiyo walikuwa na uwezo mkubwa wa kujenga hoja na walikuwa watu wenye nguvu hata katika lile baraza kupitisha maamuzi. Lakini jambo lingine la kushangaza, kupitia hizo shule zao ambazo walikuwa wanafundisha, kuna mambo mengine ambayo walikuwa wanaongeza. Walikuwa wanaongeza sheria zao ambazo ziliitwa sheria za mdomo katika maandishi yale ya Kiebrania. Ukisoma katika maandishi yao, hayo maandishi ambayo walikuwa wanayaongeza yalikuwa yanaitwa Halakot. Na kwa kuongeza hivyo sheria wakaendelea kuongeza mpaka zikafika sheria 613, na nyingi zilihusu utunzaji wa Sabato. Wanafunzi ambao walipita katika shule hizi za Mafarisayo walilazimishwa kukariri, na hiyo elimu ya kukariri iliitwa Mishnah. Na baada ya kuhitimu ndipo waliweza kuitwa rabi. Kwa hiyo mtu ambaye aliitwa rabi ni mtu ambaye alihesabiwa kana kwamba ni mtu aliyehitimu elimu ya juu, ambaye leo tunaweza tukaita kwamba huyo ni profesa. Mtu ambaye aliitwa rabi ni wale ambao leo katika ulimwengu wa leo wanaitwa maprofesa. Rabi alikuwa haitwi tu hivi hivi kwamba uitwe tu rabi, huna elimu yoyote, huna uwezo wote, mpaka huo umethibitishwa na jopo la Mafarisayo ndipo uliweza kuitwa hili jina na kupewa majukumu mengine makubwa katika jamii, kuamua kesi mbalimbali na kusimamia mambo mbalimbali ya dini. Haki ya Mafarisayo. Haki ya Mafarisayo hii ambayo Yesu anaisema ni ipi sasa? Ambayo anaisema kwamba usipozidi haki ya Mafarisayo hatutaingia katika ufalme wa mbinguni. Naomba sasa unifuatilie vizuri uone haki ya Mafarisayo ilivyokuwa. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao walisisitiza sana watu wasichangamane na watu ambao si wa imani yao. Walisisitiza suala la ubaguzi. Naiona hiyo haki ya Mafarisayo ilivyo. Ni watu wa dini lakini wanasisitiza ubaguzi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye alionekana ya kwamba anatoka katika kundi la Mafarisayo lakini hasimamii vizuri sheria, kuna hatua kali ambazo zilichukuliwa. Jambo la pili, Mafarisayo walisisitiza sana suala la kusaidia maskini kama sehemu ya mafundisho yao, lakini usaidiaji ambao ulikuwa unafanyika ulikuwa ni kwa lengo la kujionyesha, kwa lengo la kupata sifa. Haonekana ya kwamba yeye ni mcha Mungu, haonekana ya kwamba yeye ni mwenye haki, watu watakapokuwa wanamuona. Na hawa Mafarisayo waliweka msimamo au sheria ya kutofanya uponyaji siku ya Sabato, kwamba ukionekana unashughulika na mambo ya uponyaji siku ya Sabato, wewe unafanya kazi, kwa hiyo ulistahili kupondwa mawe. Hiyo walisimamia kama sheria ya haki kwa imani yao. Mafarisayo waliamini pia kwamba ufufuo wa wafu ni siku ya mwisho, tofauti na Masadukayo ambao wao hawakuamini juu ya ufufuo. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti hata ya kimafundisho, ya mfumo wa mafundisho. Hawa wanaamini hivi, hawa hawaamini hivi, pamoja na kwamba walikuwa pamoja.
Kitu ambacho unaweza ukakiona hata leo katika imani zetu, tupo Wakristo kweli. Nakuta sisi tunasema kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, wengine wanasema kwamba sisi ni Wapentekoste, wengine wanasema kwamba sisi ni RC, lakini bado tunatofautiana tena katika misimamo mingine. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mafarisayo pamoja na Masadukayo, walitofautiana katika mfumo wa mafundisho yao. Mafarisayo ilikuwa ni mwiko kushikana mikono wala kuingia katika nyumba ya watu wasio wa imani yao. Mtu ambaye alikuwa ni Myunani, siyo Farisayo, au mtu wa dhehebu lingine, ukishikana naye hivi mkono umekuwa najisi, ulihesabiwa hivyo. Kwa hiyo ulitakiwa kuondolewa unajisi. Hiyo nayo ilikuwa ni sehemu ya imani yao. Na Mafarisayo hawa ilikuwa ni sheria kwamba mtu anapotaka kula chakula ni lazima anawe mikono mpaka kwenye kiwiko hapa, yaani kutoka huko mpaka hapa, sio kama jinsi ambavyo tunanawa sisi. Yaani ukinawa tu kwa kukomea hapa, wewe umekula bila kunawa. Na ndicho hicho ambacho waliwahukumu wanafunzi wa Yesu walipowaona wananawa mpaka hapa, wakamwambia Yesu kwamba mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Sio kwamba walikuwa hawajanawa, lengo lao ni unawe mpaka hapa, kwamba wewe sasa ndio umekuwa safi, unastahili kwenda kwenye chakula. Ilikuwa ni sheria yao ambayo ilikuwa inaambatana na hayo matamaduni na mamiko mengine yanayotokana na wanadamu. Mafarisayo hawa katika kutekeleza haki yao walikuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya kuitetea Torati. Walikuwa tayari kuua mtu, yaani wakiona kwamba wewe umevunja Sabato, suala la kuua hawaoni kwamba ni dhambi. Wao kuua ndio waliona kwamba hii ndiyo suala la kutetea imani, kama jinsi ambavyo tunaona hata katika madhehebu mengine katika ulimwengu huu wanaofundishwa wanafundishwa kuipigania imani kwa nguvu, kwa kutumia nguvu za kibinadamu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mafarisayo. Hawa Mafarisayo hawa kwa masuala mengine ya zaka walikuwa wanatoa, kama unavyosoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 23, utasoma kwa muda wako. Walifanya maombi yale ya kupayuka payuka ili waonekane kwamba ni wacha Mungu. Ukisoma Mathayo 6 mstari wa 5. Na wakati mwingine walikuwa wanapenda kwenda kusimama njiani, wanasimama njiani wanaomba, tena maombi marefu, tena maombi ya kujigamba. Ndio kama kile ambacho Yesu alikisema, yule mtu mmoja Farisayo pamoja na mtoza ushuru ambao alienda hekaluni, mwingine anaomba kwamba mimi ni mwenye haki, mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Ndivyo alivyokuwa maombi yao, maombi ya kujihesabia haki, yeye kuona wengine kwamba hawafai. Hiyo ndio ilikuwa dini ya Mafarisayo. Pamoja na kwamba mengine haya walifanya ya zaka sawa, lakini bado kuna mengine ambayo yalikuwa ni maovu, walikuwa wanayalalisha kwamba ni haki, pamoja kwamba ilikuwa ni dhambi. Na hicho ndicho tunachokiona kinaendelea katika ulimwengu wa leo. Kuna watu ambao wanafundishwa hivyo bwana kwamba ukiua wewe ndio unapata thawabu mbinguni. Hiyo kweli inakuja wapi? Kuua sio dhambi, kwamba uue mwenzako eti ndipo upate thawabu mbinguni. Haki ya Mafarisayo. Hawa watu walijenga utakatifu katika tohara ya mwili badala ya tohara ya roho. Ukisoma Matendo sura ya 15 na ule mstari wa kwanza, naomba hili nilisome kwa sababu hili ndilo linalochanganya Wakristo leo pale wanapomsikia Mtume Paulo anazungumza habari ya Torati, wanadhani ya kwamba Mtume Paulo anazungumzia Torati ile ya, kumbe anaongelea Torati ya tohara. Hapo ndipo Wakristo wengi wamepotea, wanaikanyaga amri ya Mungu na kuikataa katika maisha yao, wanadhani ya kwamba wako sahihi.
Lakini wakisoma bila kuelewa kwamba nini kilikuwa kinazungumziwa hapa. Matendo sura ya 15 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kufanyaje? Hamwezi kuokoka. Kwa hiyo wao waliamini ya kwamba suala la kutahiriwa lilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vingeweza kumfanya mtu aingie mbinguni, na suala la kutotahiriwa wao waliamini ya kwamba ni moja ya vigezo ambavyo vitamfanya mtu asiweze kupata uzima wa milele. Kutahiriwa govi, wao wakalichukua kimwili na kuliingiza katika mambo ya kiroho, na wakalisimamia kweli kweli. Hawakutaka mtu ambaye hajatahiriwa kukanyaga katika hekalu lao. Alipokanyaga kwenye hekalu lao, huyo alistahili kupigwa mawe na kufa hapo hapo. Na wakiua wanahesabu ya kwamba wamepata haki mbele za Mungu kwa sababu wameua mtu ambaye alikuwa anataka kuchafua hekalu la Mungu. Haki ya Mafarisayo, haki ya Mafarisayo. Kwa hiyo walijihesabu kuwa ni watu wenye haki mbele za Mungu kuliko watu wengine. Ukisoma Luka 18 mstari wa 10 utapata maneno hayo. Hawa Mafarisayo waliomba na kufunga, lakini wakati mwingine wanafunga kwa ajili ya fitina. Sijui utakuwa unanifuatilia vizuri, utakuwa unanifuatilia vizuri. Unajua ni kwa sababu ya muda wangu ni mfupi, ndio maana naenda haraka haraka, lakini ningekuwa na kusomea hayo mafungu. Ninaomba tuwe mwaminifu, kama unaandika uiandike, utakapokuwa umetulia, una muda mzuri uweze kuyasoma. Yaani wanafanya maombi tena ya kufunga, lakini kufunga kwa ajili ya chuki. Yaani ninafunga, ninaomba kwamba mtu fulani hafe, ninaomba, ninafunga kwamba mtu fulani apate madhara, na hapo napo ninasema kwamba nina haki mbele za Mungu. Yawezekana hata sisi, yawezekana hata wewe unafanya maombi ya jinsi hiyo katika maisha yako, na unajiona kwamba una haki mbele za Mungu, na unaona kabisa kwamba hivyo unavyofanya ni sawa kabisa mbele za Mungu. Ndivyo walivyokuwa wanafanya Mafarisayo. Hiyo utaisoma katika kitabu cha Matendo sura ile ya 23 na ule mstari wa 12. Hiyo nadhani nayo ningeisoma, isome kwa sababu ni kitu nyeti sana. Matendo sura 23:12, 23:12, Biblia inasema hivi: kulipo pambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue nani? Paulo. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwaminifu kabisa, lakini kwa sababu aliwafundisha yale ambayo yalikuwa sahihi, na wao kwa sababu wameshaingiza mapokeo katika imani yao hawamwelewi, wakapanga ya kwamba watafunga ili wapate kibali cha kumuua Paulo. Na ndivyo ulimwengu unavyofanya leo, na ndiyo hiyo itakayokuwa hitimisho la historia ya ulimwengu pale shetani atakapokuwa ameungana na mfumo wa dini ya uongo kuhakikisha kwamba anawaangamiza watakatifu kama jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wanafanya, tena wakidhani ya kwamba wako kwenye haki. Wanafunga kwa ajili ya fitina, kwa ajili ya chuki. Mafarisayo walithamini sana sheria zile za midomo zilizokuwa zimetungwa na wazee wao, ambayo hiyo ndio utaisoma katika Mathayo 15 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Sasa ngoja uone unafiki mwingine wa Mafarisayo ambao walikuwa wanaufanya katika zile siku za Sabato na siku zingine. Wakati mwingine walikuwa wanabeba mawe wanaweka kwenye kanzu zao, yaani wanatembea na mawe wameficha kwenye kanzu na wanaenda mahali fulani Wanajificha. Kwa mfano, siku ya leo ni siku ya makambi. Tunajua ya kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanatenda dhambi, kwa hiyo walikuwa wanaenda kujificha wakati mwingine kumtafuta mwenye dhambi. Yaani wanajificha kumtafuta mwenye dhambi ya kwamba leo ni nani atakayevunja Sabato tumpige. Wana mawe mfukoni, yaani kutembea na kitambaa, ile leso hii ya kufutia jasho hii. Kwa Farisayo kuweka mfukoni hivi kwenye mfuko wa kanzu ilikuwa ni dhambi, kwamba amevunja Sabato kwa sababu ameweka mzigo kwenye nguo, amebeba mzigo. Kwa hiyo vile vitambaa walikuwa wanashonea kwenye kanzu yao, na anakundisha hapa na pini, eti hapo sasa hajabeba mzigo, akiweka mfukoni hapo amebeba mzigo. Lakini wanafanya hivyo kwa kitambaa, huku wanatembea na mawe mfukoni. Ndio maana Yesu anasema, enyi waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ndiyo kama hiyo ambayo unaweza ukaifanya wewe Mkristo. Unasema mimi ni mwenye haki, mimi ninafunga, mimi ninaomba, mimi ninafanya hivi, lakini kuna kitu fulani umeshikilia, umeng'ang'ania, hutaki kuacha. Kuna kairizi umeng'ang'ania, hutaki kuacha. Kuna kaushirikina umeng'ang'ania, hutaki kuacha. Kuna kawizi umeng'ang'ania, hutaki kuacha. Unasema mimi ni Mwadventista Msabato, mimi nimeokoka, mimi ninampenda Yesu, ni neema tu ya Yesu inatosha. Yesu akawaambia Mafarisayo, enyi wanafiki, enyi wanafiki. Na anatoa onyo kwamba hata sisi tusipozidi hiyo haki ya Mafarisayo, kamwe ufalme wa mbinguni hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia. Kwa sababu ya muda, ngoja mengine niyaache, nihitimishe mada hii kwa kusema hivi. Wengi katika maisha yetu, wengi katika maisha yetu ya imani leo tunatembea na dini ya kujihesabia haki, na hiyo leo ndiyo inaleta msuguano katikati ya Wakristo kwa Wakristo na katikati ya dini na dini nyingine. Kile kinachotusumbua, kile kinacholeta mgawanyiko katikati yetu ni kule kujihesabia haki, kama Mafarisayo waliokuwa wanajihesabia haki, kumwona mwingine ya kwamba huyu afai, mimi ndiye ninayefaa. Dini ya Mafarisayo hiyo leo ndiyo inayomaliza kanisa leo. Utakuta washiriki ni washiriki katika kanisa moja, lakini huyu anamuona ni muasi na yeye ndio anajiona kwamba ndiye mwenye haki. Kung'ang'ania misimamo, kung'ang'ania mapokeo. Leo kuna tamaduni ambazo tumezing'ang'ania katika maisha yetu, hatutaki kuziacha, hatutaki mabadiliko. Yaani hata ihubiriwe injili ya namna gani, asema sisi tuko hivi Bwana, kanisa letu liko hivi. Huyu anatuletea mambo gani haya ya kigeni? Anatuletea nini huyu? Sisi tuko hivi. Na hiyo wakati mwingine wanakumbana nayo viongozi, hususani wachungaji. Unaweza ukatoka mahali fulani ukaenda mahali fulani, lakini unapoenda na njozi zingine mpya, unaweza ukakuta watu mahali pale, kwa sababu walikuwa na misimamo yao, kwa sababu walikuwa na mitazamo yao, hivyo hawatakuwa tayari kupokea hicho ambacho unawaletea, hata kiwe kizuri, hata kiwe cha kuwasaidia, hawatakuwa tayari kupokea misimamo hiyo. Ndiyo maana hata Mafarisayo kwa kung'ang'ania hiyo misimamo yao, Yesu alipokuja akajitambulisha kwao kwamba ndiye Masihi, wakachukia, wakasema hapana, Masihi wa namna gani huyu? Wakamkataa Yesu. Lakini Yesu ambaye walisoma habari zake vizuri kwenye Torati hiyo ya Musa.
Kwa sababu walikuwa wamezungumzwa na manabii wengi, ila kwa sababu ya misimamo yao, kwa sababu ya kushikilia mapokeo, kwa sababu ya kushikilia tamaduni, wakamkataa Yesu. Yawezekana hata wewe rafiki yangu, yawezekana hata mimi nikaendelea kukaa katika kanisa muda mrefu, lakini nimeatamia yale mapokeo na hivyo hayaniruhusu kufanya mabadiliko, kupokea injili yenye kuleta mabadiliko ambayo itanifanya niweze kuokolewa. Ukiendelea hivyo, utaendelea tu kudumu katika unafiki wa Mafarisayo, utaendelea tu kudumu katika haki ya Mafarisayo, na mbingu huwezi kuiona. Ni lazima tufikie mahali tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tuifate kweli ya Mungu jinsi inavyofunuliwa kwetu. Jambo linapofunuliwa kwamba hili ni la kweli, hili ni lenye kujenga, wote tulipokee katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kuendelea kung'ang'ana na yale tuliyoshikilia, yale tuliyofahamu hapo zamani, na tukaziba masikio kutokukubali yale mengine ambayo Mungu anafunua kwetu, hiyo inakuwa ni dini ya Mafarisayo. Na ndiyo hiyo unamkuta mtu amezaliwa kwenye dhehebu fulani, anasema mimi babu yangu wa kwanza na wa pili na wa tatu walizaliwa na wakafia kwenye dini hii. Wewe leo ndio unakuja kunihubiri ya kwamba nitoke katika dini hii niende kwenye dini yako. Yaani badala ya kukaa akatafakari ya kwamba lakini hiki ninachoambiwa kina ukweli ndani yake, hebu ngoja nikae nitafiti vizuri, ngoja nikae nitafiti vizuri, inawezekana kuna ukweli ndani yake. Hivi haya mambo ya Sabato ninayoambiwa, habari ya siku ya saba hii ninayoambiwa, na ninaambiwa kwamba Jumapili sio siku ya ibada, na ninaambiwa kwamba Ijumaa sio siku ya ibada, haya ninayoambiwa yana ukweli ndani yake. Hebu ngoja nikae nijifunze. Kuna watu hawana muda huo, hawataki kusikiliza vitu vya namna hiyo katika maisha yao. Wao ni kung'ang'ania tu. Mimi babu yangu alifia humu, bibi yangu alifia kwenye dini hii, leo wewe ndio uje uniambie. Hawana muda wa kusikiliza, hawana muda wa kutafakari, na hiyo ndiyo iliyokuwa dini ya Mafarisayo. Ndio maana Yesu akakemea kwa maneno mazito kwamba enyi Mafarisayo wanafiki. Na leo tuna Mafarisayo wengi tu, tunao Mafarisayo wengi tu katika madhehebu mbalimbali, katika dini mbalimbali, tuna Mafarisayo wengi tu. Japo kuna wengine wetu wanaposoma hili neno wanasema kwamba Mafarisayo ni Waadventista wa Sabato, kwa sababu Mafarisayo ilikuwa ni dini ya Kiyahudi na Waadventista wa Sabato wako katika mlolongo wa dini ya Kiyahudi. Nataka leo utambue ya kwamba Farisayo, unaweza ukawa Farisayo uko katika dini yako hiyo hiyo, katika dhehebu lako hilo hilo, ukawa Farisayo kutokana na msimamo ulio nao, msimamo ambao haukupeleki katika kuokolewa. Malizie Mathayo sura ya 23 na ile sura ya Mathayo sura ya 23 na ule mstari wa 23. 23, 23 Mathayo 23, 23 Mathayo. Biblia inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msifanyeje? Msiache. Nataka nikwambie rafiki, unaweza kweli kuwa unaona watu fulani ni wabaya, unaweza kuwa unaona Waadventista ni wabaya, unaweza kuwa unaona mapungufu fulani kwa mshiriki mwenzako, lakini unapokuwa unaangalia hayo na unaangalia yale mema unayofanya, yale mazuri unayofanya, tambua jambo hili ya kwamba Biblia inasema au Yesu anasema kwamba tunapaswa kufanya yote. Usifanye nusu nusu. Hata kama utasali dhehebu la Jumapili na wakati unaona Waadventista ni wazinzi, unaona kuna wazinzi humo, kuna nini, bado na wewe uko kwenye kapu lile lile, unatakiwa ufanye yote. Kama Utakuwa mwaminifu huko unaomba vizuri, utakuwa mwaminifu huko unatoa zaka vizuri. Tunza na Sabato. Wewe msabato ambaye uko katika hili kanisa ambao unasema kwamba ni kanisa la Mungu, usiridhike na Sabato. Sabato tu peke yake haitakupeleka mbinguni. Fanya nayo mengine yote ambayo Yesu ameyaamuru. Hiyo ndio itakayokufanya uweze kuokolewa. Usibaki katika msimamo wa upande mmoja. Kuwa msabato tu haitoshi kukufanya uweze kuokolewa. Kuimba peke yake haitoshi kufanya uweze kuokolewa. Kubatizwa peke yake haitoshi kukufanya uweze kuokolewa. Kuomba ukajibiwa maombi yako haitoshi kufanya uweze kuokolewa. Utaokolewa endapo utakubali kufanya yote ambayo Bwana ameamuru. Yesu anawaambia Mafarisayo kwamba mmeacha mambo ya hadiri, rehema na imani. Inawezekana usielewe vizuri hapa anapokuwa anazungumzia hadiri, rehema pamoja na imani. Leo utasikia watumishi wa Mungu wanahamasisha sana habari ya kutoa mali zetu kusaidia wengine ambao hawajajua kweli waweze kuokolewa. Hiyo ni rehema, hiyo ndiyo rehema, hiyo matendo ya rehema hayo ndiyo tunapaswa kufanya katika maisha yetu. Unapotoa haya, hiyo ni rehema hiyo, kusaidia huyu mwingine aweze kuokolewa. Tunapoambiwa mambo ya zaka na sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, niwaambie rafiki zangu, kama wewe unakuwa mgumu kutoa ile ambayo inaitwa fungu la kumi, zaka na sadaka, unakuwa mgumu. Shida sio uelewa, shida ni imani. Hujawa na imani na huyo Mungu unayemwabudu. Siku utakapomwamini huyo Mungu utatoa chochote kile, hata kiwe hicho peke yake. Swala la imani. Kwa hiyo kama unashindwa kutoa, unapoambiwa kwamba toa kwa ajili ya kazi ya Bwana, moyo unakuwa mzito. Unapoambiwa toa zaka, moyo unakuwa mzito. Unapoambiwa tunajenga kanisa, moyo unakuwa mzito. Unapoambiwa kwamba tuchangie nyumba ya mtaa, unakuwa mzito. Tatizo ni imani, huna imani. Pamoja na kwamba unaweza kuwa umefanya mambo mengine mazuri, lakini kama unaferi, tatizo ni imani. Omba Mungu atusaidie, tuombe Mungu atusaidie tutoke katika mfumo wa dini ya Mafarisayo ya kujitafutia haki, tuingie katika mfumo wa kumwelewa Mungu na kufanya yote ambayo ametuamuru, na hapo ndipo utakapokuwa na kibali mbele za Mungu cha kuweza kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twaweza kusimama kwa ajili ya ombi. Simame kwa ajili ya ombi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Niwaombe ukiwa umesimama baada ya kuwa umesikia maneno haya, hebu omba Mungu akusaidie ufanye tafakari ya kweli mambo yanapokuwa na kwa kweli unapokuwa unafunuliwa kwako, baada ya kuuchukulia kiurahisi kwa mtazamo uliokuwa nao zamani, hebu mwambie Mungu kwamba sasa nipatie mtazamo mwingine mpya wa kukuelewa kwa namna ambavyo unatokea kwetu. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki. Umezungumza na watu wako kutuonyesha wenzetu waliotangulia jinsi walivyotembea wakajidhani ya kwamba wako sahihi, kumbe hawakuwa sahihi. Hata sisi tunapojiangalia maisha yetu ndivyo tunavyotembea katika ulimwengu huu. Tumekuwa tukijivuna kwa tofauti za madhehebu yetu na kwa namna tulivyopokea kutoka kwa walimu wetu, kutoka wazazi wetu, na tumeendelea kuona wenzetu kwamba ni watu waliopotea na sisi ndiyo tunaofaa kwa ajili ya kuokolewa. Kupitia kielelezo cha hao Mafarisayo, tunaomba utusaidie kuwa na haki ambayo itakuwa katika viwango vya juu, ile ambayo inasimama katika kutekeleza sheria zako pamoja na mambo yote ya imani. Fanya hivyo kwa watu wote ambao wamekusanyika mahali hapa. Fanya hivyo kwa baba yule, fanya hivyo kwa mama yule, fanya hivyo kwa mtoto yule, fanya hivyo kwa mtumishi yule ambaye anautafuta uso wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.